Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover. Ni asubuhi ingine njema, ningetaka niwaletee neno la Bwana na ujumbe ambaye inaendelea ni kwamba ni wakati wa kumrudia Bwana, na tukirudia Bwana tunaenda kubarikiwa na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo, na tena tuzidi kuombea nchi yetu ikaweza kupona katika jina la Yesu Kristo.
Mungu anataka nikuonye, na hiyo ndio kitu inafurahisha Mungu. Alafu ukimuonya
Akitubu msamehe,
akitubu msamehe. Akitubu yule amekubali kutubu, sababu kama asipokubali hawezi kusamehe. Is it true? Akikubali, akitubu, kutubu ni kufanya nini? Nisamehe, nimekosea, msamehe. Na yule hataki unaachana na yeye. Alafu nasema ndege.
na kama akikukosea
Na kama akikukosea mara saba kwa siku, sasa hapo ndio hukumu iko.
mara saba kwa siku, na kila
Ati mtu leo Patrick akuje aibe kalamu yako aende, akuje akutukane aende, akuje akufanyie siku moja mara saba. Seven, si siku mbili, one day seven times. Alafu
kila mara akarudi kwako akisema nimetubu, lazima
na kila mara akarudi kwako akisema nimetubu, lazima hapa si kupeperesa, lazima ni Mungu, ni neno la Mungu linasema. Yesu mwenyewe ndiye alisema, si pastor mmoja anasema lazima. Lazima means must na Kiingereza. Lazima ufanye nini?
umsamehe.
Umsamehe. Lazima umsamehe, hata kama amekukosea 7 times 7, mara saba akikuja kwako akikuomba msamaha, lazima ufanye nini? Kitu ya kwanza ni msamaha. Wacha kusema hata huyu mtu amezoea kunikosea. Na wewe wacha nikwambie na wewe kitu kingine, usizoee ati hata acha nimfanyie hivyo, juu Biblia imesema nitasamehewa. Mungu naye atakagi makosa
Zoea.
ya mazoea, hapendi hivyo. Si ati ujifanye kwa sababu unataka ujue kama pastor mmoja atakusamehe leo na kesho na kesho kutwa unikosee ndio uone kama nitakusamehe. Mungu naye hapendi huo ujinga. Anataka mtu pengine anakosea, mmekosana. Huyu mtu amekukosea. Yesu alikuwa anataka watu wakae pamoja. Yesu alikuwa anataka watu wawe wakisameheana, watu wawe wakikaa kama brothers and sisters. Msamaha ni kitu muhimu sana. Ambia mwenzako tusameheane.
Tusameheane,
Ambia mwenzako tusameheane.
tusameheane.
Leo sio ile mchezo. Kama unataka baraka ianze kukuja, kitu moja itafanya uguze ufalme wa Mungu ikuje karibu na wewe ni msamaha. Forgiveness. Uambie Mungu mwenzako, si Mungu zaidi. Mwenzako nisamehe, nimekukosea. Mimi sikusalimiani, nilikukosea. Wakati mmoja ulikuwa unataka kuona kijana nikamchochea. Omba msamaha. Omba hiyo msamaha. Na ikiwezekana, kwa sababu tumefanya mambo mabaya, tumekuwa wauaji wa maneno ya mdomo yetu. Juu wakati naenda naambia huyu brother, wewe brother, najua unadada pia rafiki yako, najua huyu yule brother mnakaa naye pale kwa chat, huyo brother ni yeye anakukuraga huyo. Huyo ndiye anakukuraga. Hata aliniambia hata make sure amekuombea mambo yako yaharibike. Mimi sitakuwa muuaji. Juu nimeharibu uhusiano wao na nimeharibu maisha. Sasa huyu naye ataanza kutafuta ile njia, ata make sure naye huyo amei. Na nani mshawi wa kwanza? Wewe umeingia katikati yao kuwapiganisha, wewe ni mchawi. Kwa hivyo number one, lazima hata wewe uombe msamaha. Msamaha. Ndio tukubalike mbele za Mungu. Enda katika Luka 15.
15 mstari wa 7. Kadhalika nawaambieni, ndivyo kutakavyokuwa
Kadhalika nawaambieni, ndivyo kutakavyokuwa na furaha mbinguni kwa ajili, ndivyo kutakavyokuwa na furaha.
na furaha mbinguni kwa ajili ya kutubu,
Sikia, mbinguni kutakuwa na furaha, na furaha inakuwa mbinguni. Lakini hiyo furaha ya kwanza inafanya kufurahiwe ni nini? Hiyo ndio nataka. Kwa nini furaha inakuja? Mungu anapenda hii furaha. Kwa nini mbinguni kunakuwa na furaha? Kwa nini Mungu anasema ndivyo kutakuwa na furaha? Ya nini, Pastor Madege?
kwa ajili ya kutubu kwa mwenye dhambi mmoja.
Kwa ajili ya kutubu kwa mwenye dhambi. Kutubu kwa mwenye mbinguni kutakuwa na furaha na shangwe kwa mwenye dhambi.
Dhambi.
Hapa si wanajua watu wanaamini yule amekuja ameokoka hapa, huyo ndio Mungu anaongea, huyo ndio mwenye kutubu. Hapana, kwa kila mmoja ambaye anatubu dhambi zake, yoyote ambaye ako tayari kurudi chini na kusema nimekosea, wacha kupiga kifua, wacha kusema mimi ni Pastor Mwai, you know I'm the preacher of Jesus Winner Ministry, hakuna mtu wa kunno. Kama nimekosa nirudi chini, nijue niko na makosa, ndio Alafu kuliko kwa ajili watu 99 wanaojiona kuwa wema.
kuliko kwa ajili ya watu 99 wanaojiona kuwa wema.
Unaona? Mungu anapenda mmoja anayetubu kuliko watu 99 ambao wanajiona hawa wanajipiga kifua. Mungu hapendi hao, anaweza acha hao wote, anachukua mmoja, mmoja peke yake. Hata kama mko milioni, hana haja na mamilioni, hana haja na nyinyi mmejaa Jesus Winner. Ako na roho moja, anataka roho moja. Mbinguni ni sifa na haleluya kwa roho moja ambayo inajiangusha mbele za Mungu, inatubu, inajua iko na dhambi, inajua iko na makosa, inajinyenyekesha mbele za Bwana. Furaha mbinguni ni kwa huyo mwenye kutubu. Mungu hana haja na wingi wa watu, hana haja na 99. Ako na haja na roho moja ambaye inajua kujiangusha chini, ambaye inajua imekosea. Wacha kuona ya kwamba mimi hata ni kama ule mfarisayo. Mimi sijawahi nyang'anya mtu, mimi mnajua mimi ni mtu mzuri, hata mimi natoleaga vitu zangu kwa watu. Huyo ni mfarisayo. Huyo anaitwa nini? Mfarisayo. Mfarisayo aonagi dhambi zake na aonagi makosa yake, lakini mwenye kutubu heri yeye, sababu mbinguni ni shangwe na haleluya kwa sababu ya mtu mmoja ameshinda watu 99 ambaye wanajiona hao wana dhambi. Sijui ni wangapi leo au watajiona tumekosa, nimekosa mimi nimekosea Mungu, mimi nilikosea ndugu yangu, mimi nilikosea dada yangu, mimi nilikosea Mungu, na nirudi kwa maombi niambie Mungu nisamehe. Ni wangapi watarudi chini? Kiburi imefanya wengi wakose kubarikiwa. Mnanishika vile nasema? Pastor Magege, rudia tena wasikie.
Kadhalika nawaambieni,
Kadhalika nawaambieni, Yesu aliambia wanafunzi wake, kadhalika nawaambieni, ndivyo kutakavyokuwa mbinguni na furaha mbinguni kwa ajili ya kutubu kwa wenye dhambi moja kuliko kwa ajili ya watu 99 wanaojiona kuona wema wasiohitaji kutubu.
ndivyo kutakavyokuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya kutubu kwa mwenye dhambi mmoja kuliko kwa ajili ya watu 99 wanaojiona kuwa wema wasiohitaji kutubu.
Mungu wangu hana, wacha nikwambie, Mungu hayuko haja na wale wanajiona hawana dhambi, hana haja na wao. Wale watu wengine, kuna watu wanasema mimi sijakosea Mungu, mimi sina makosa, mimi sijafanyia Mungu kitu yoyote, lakini hauangalii ni nini umefanyia Mungu. Na nikasema wakati huo mwingine, watu wengi huona usherati, wanaona mwenye pombe, mwenye sigara, yule ako kwa yake, yeye ndiye mbaya sana kwa Mungu, lakini wewe haujioni, haujiangalii, hauangalii ile makosa umefanya, haujiangalii. Ulitoa mtu hata kwa nyumba ukamfungia nje kama upo. Haujioni ya kwamba uliona ndugu yako na shamba yake ukamnyang'anya, ukaendea mwingine, ukafanya afutwe na hapo amefanya makosa, ukafanya ule mnafanya kazi na yeye afutwe kazi, ukamwendea afutwe kazi, wewe ubaki ukikula. Hauoni ni makosa? Hauoni ni makosa? Hauoni ni makosa? Wewe mwenyewe umeachiliwa mahali, mwenye kazi anatoka naende, unarudi na bwana yake kwa kitanda. Hauoni ni makosa? Unapiga kifua, mimi ni wa Jesus, naenda mbinguni. My brother, utaishi hapa kulia. Heri ule mmoja ambaye anatubu mbinguni ni haleluya kuliko wale ambao wanajiona wema hawawezi tubu. Mungu hana haja na wingi wa watu, hana haja na mamilioni ya watu walio tubu. Anataka mtu mmoja anajiangusha chini. Unaona makosa yako, na makosa si kurudia. Si kama nguruwe. Nguruwe unaweza nyosha saa hii, alafu ukirudi sawa mambo imeanguka kwa matope. Ni kuamua na kuamua kubadilika, ni kuchange. Kama kuna mwaka tunataka ni change, ni huu. Ndio tupate baraka za Mungu. Hii mwaka ni mwaka mgumu, na nilisema hivyo kwa mambo mengi, lakini ni mwaka mzuri kwa watu katika njia za Bwana. Wale watarudi katika njia ya Bwana, wajue nimekosa na nimekosea Mungu, niko tayari kutubu niweze kubarikiwa. Amen. Enda kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza. Soma.
21:13. Daudi akamjibu Gadi.
Hapa nilisoma lakini nataka kuna mahali nataka kugusia. Soma tu kwa sababu.
Daudi akamjibu Gadi, Nimeingia katika mashaka makubwa, lakini afadhali niadhibiwe na Mwenyezi Mungu, kwani yeye ana huruma sana, ila nisianguke katika mkono wa mwanadamu.
Endelea.
Basi Mwenyezi Mungu akawaletea Waisraeli maradhi mabaya ambayo yalisababisha vifo vya Waisraeli 70,000.
Basi Mwenyezi Mungu
Halafu Mungu akatuma malaika
Unaona kitu moja hapa tumesoma, lakini sikusoma hapo chini. Daudi alipohesabu Waisraeli, Mungu alikasirika. Na nikamwambia Daudi hakufanya usherati hapa. Daudi hakuiba mbuzi za watu. Daudi hakuenda kufanya ile mambo ungefikiria ingefanya Mungu akasirike. Alifanya jambo moja tu baya, kuhesabu Waisraeli. Mungu akakasirika. Nataka ujione sasa kama Daudi. Wewe unaona ile jambo kubwa ndio Mungu anaangalia. Hauoni ile jambo kidogo umefanyia mwenzako. Hauoni ile jambo baya. Unafitina mwenzako. Hata unaona unamfitina kazi, unamfitina kwa biashara. Hata ukiona mwingine akienda kufanya biashara mahali fulani, una make sure na umeokoka, unaenda ku make sure kazi yake imeharibika, na saa hiyo unakuja jasiri kuomba, na saa hiyo unataka Mungu ashuke. Mungu akae hivyo. Daudi alipojua Mungu amekasirika, akamwambia nani? Heri nianguke katika mikono ya Jehova. Mungu ni wa rehema nyingi. Mungu ni wa rehema. Alipojua kuanguka mikononi mwa, akasema mimi sitaki kuanguka kwa mikono ya watu, nataka kuanguka mikononi mwa Mungu. Jambo moja, Mungu akaashiria magonjwa. Alafu Pastor Maleka, magonjwa ikafanya nini?
ikasababisha vifo vya Waisraeli 70,000.
Ikasababisha vifo ya Waisraeli 70,000, watu 70,000. 70, sijui hata 70,000 ni kiasi gani? 70,000 ni hesabu yote, mtoto na mkubwa na mdogo, wote wakakufa. Wakakufa na magonjwa. Magonjwa ikaashiriwa. Ya pili, alafu Mungu akatuma malaika
Alafu Mungu akatuma malaika aende kuuharibu Yerusalemu, lakini kabla hajafanya hivyo, Mwenyezi Mungu akageuza nia yake.
aende kuharibu Yerusalemu. Lakini kabla hajafanya hivyo, Mwenyezi Mungu akageuza nia yake. Sikia hapo. Wakati Daudi aliona ni kubaya, wakati Daudi aliona nchi imeisha na njaa, watu wamekufa, wakati Daudi aliona Mungu ameashiria nchi yake, Daudi akasema gani? Heri nianguke kwenye mikono ya Mungu. Alipoanguka, Biblia inasema Mungu akageuza kauli yake. Mungu anaweza geuza. Hata kama Kenya inasemekana kutakuwa na kiangazi, Mungu anaweza geuza kwa sababu ya maombi ya watu wa Jesus Winner.
Amen.
Mungu anaweza geuza hata kama imesemekana kunaweza kuwa na vita wakati wa election, Mungu anaweza geuza.
Amen.
God can change. Inaweza kuwa ulikuwa umesemekana hautaolewa, but God can change kwa sababu ya maombi ya watakatifu.
Amen. Amen.
Daudi alipoanguka miguuni mwa Jehova, Mungu akageuza kauli yake. Malaika kwa njia anaenda kuangamiza Waisraeli. Malaika ameshika panga. Daudi naye pale ameanguka chini ya miguu ya Jehova, analilia Mungu, anamwambia Mungu, heri miguuni mwako. Jehova akasikia maombi, akageuza malaika. Wewe unaweza geuza ile mipango Mungu amepanga. Pengine Mungu ameweka ghadhabu angamize kwenu. Pengine Mungu ameweka ghadhabu katika maisha yenu. Pengine Mungu ameweka ghadhabu katika nchi ya Kenya. Lakini kwa sababu ya mtu mmoja anatubu kwa sababu ya Kenya, Mungu asikie maombi na Mungu atende kitendo. Mungu anaweza kugeuka. Anaweza geuza. Mungu ageuzagi mambo kwa sababu ya maombi yako. Anageuza kwa sababu ya toba lako. Kutoba ni kumaanisha umetubu dhambi zako, umeomba msamaha, umeona makosa yako. Mtu aoni makosa hawezi samehewa. Wacha tena, kama huoni makosa yako, God cannot forgive you. Atakusamehe nini? Lazima umwambie Mungu, nimekosea hapa na hapa na hapa na hapa, forgive me.
Uwanja wa kupuria na paka wa Ornani.
Karibu na uwanja wa kukulia.
Daudi akainua macho yake akamuona huyo malaika.
Very good. Number one, malaika amesimama. Daudi ako chini, akainua kichwa. Yule malaika wakati Mungu alimwambia hapana, nimegeuza kauli yangu. Ameona. Juu maandiko inasema Daudi aliinua kichwa chake, akaona yule malaika ako katika mahali ya mahali pale katika kiwanja, amepanga kwenda kuangamiza. Mungu amegeuza. Daudi akamtazama, akamwangalia. Ni wakati wa kupiga magoti. Ndiposa wakati tuinua vichwa vyetu tuone malaika Mungu akimgeuza na akimwambia enough is enough.
Amen.
Kama tutasimama upande wa Mungu, kama utaona makosa yako, si mambo ya kurudia. Mungu anakukanya hiyo narudia kesho. Ni wimbo. Mungu amekuwa na wimbo. Ambia Mungu mwaka huu Mungu hataki wimbo yako. Wimbo ya kugeuza maneno. Jinyenyekeshe. Ajua ni wapi umekosea. Unaona hii malaika ametumwa. Daudi hakumuona mara ya kwanza akiangamiza, akileta hakumuona. Lakini wakati Daudi alijua nitaanguka chini, wakati aliinua kichwa, maombi ilikuwa imefikia Jehova. Malaika akaambia hapana, enough is enough. Mungu akageuza kauli. God can change. Anaweza kuwa amepanga Kenya kutakuwa na shida, kutakuwa na kiangazi, na hata hii jamani, uone Mungu amegeuza hali na mambo imekuwa si ya kawaida, sababu God anangojea watu wanajikosa mbele zake. Amen. Ulitoa mimba, umefanya baya, umemwaga damu, umefanya tabia zingine mbaya, ile mambo umefanya, umechochea watoto wengine wasiolewe, ukaenda ukavuka mambo mengine kwa wachawi waganga. Wacha tujione hatufai, tuone makosa yetu, tuone dhambi zetu. Alafu wasemaje, endelea kidogo.
Akamwona huyo malaika wa Mwenyezi Mungu amesimama kati ya mbingu na dunia,
Kati ya mbingu na dunia amesimama pale kwa anga,
mbingu na dunia, naye ameunyosha upanga wake juu ya Yerusalemu, tayari kuangamiza.
naye ameunyosha upanga wake juu ya Yerusalemu tayari kuiangamiza.
Hapo Daudi na wazee wote
Hapo Daudi na wazee wote wa Israeli
walikuwa wamevaa mavazi
walikuwa wamevaa mavazi ya magunia, wakaanguka kifudifudi.
ya gunia, wakaanguka kifudifudi. Daudi
Daudi, sikia, kuanguka kifudifudi. Walikuwa unasikia, wakati malaika alikuta akina Daudi wamevaa magunia, wamevaa magunia. Saa hizi hatuvai magunia, saa hizi ni roho zetu tunamwaga chini, tunavaa gunia ya kusema tumejikosa. We are nothing before God, we are nothing Jehovah. Sisi ni bure, tunataka utusamehe. Wakajiangusha chini, malaika ako na panga juu. Sikia hapa, Mungu anaweza kuwa ameinua panga ya kumaliza maisha yako, ya kufunga njia zako, lakini kwa sababu ya kuguswa na maombi, mambo yote isimame mbinguni. Malaika ako juu, amesimama, anataka kuangamiza Waisraeli. Daudi naye na wazee wamevaa magunia, wamejiangusha mavumbini. Mungu anatazama wenye kunyenyekea na kujiangusha mbele zake. Hii si wakati wa kujipiga kifua. Hii si wakati wa kusema pesa yangu na mali yangu. Pesa yako na mali yako hakuna mahali ya kupeleka. Kenya ikiharibika, hata hiyo mali hautaiona. This is the time kuanguka miguuni mwa Bwana. Unanipata? Soma dadi, soma.
Daudi alimwambia Mungu,
Daudi alimwambia Mungu. Daudi ako chini anamwambia Mungu, anamlilia Jehova, analilia taifa lake, analilia Waisraeli, analilia kiangazi ya Kenya. Daudi ako chini akilia, akamwambia Jehova aje, je,
je, si mimi niliyetoa amri watu wahesabiwe?
si mimi nilitoa amri watu wahesabiwe? Sikia hapa, ile kauli ile Daudi alisema, ni yeye alisema watu wahesabiwe, hakuna kitu kingine alifanya. Na hapa ndio nataka munisikilize. Mnasema mimi Mungu sijakosea Mungu, mimi sijafanya. Daudi kile alifanya tu, hata si alihesabu, aliambia watu wahesabu, si alihesabu. Si Daudi alihesabu watu, aliambia watu wahesabu. Lakini sasa Daudi hapigi kifua, anaona makosa ni yake, akaambia Mungu, si mimi ndio nilisema watu wahesabiwe, mimi ndio nilisema. Daudi anachukua dhambi zote anaweka mabegani mwake, analilia Jehova, akamwambiaje Pastor Mathenge?
Ni mimi niliyetenda dhambi na kufanya uovu, lakini Kondoo hawa wamefanya nini?
Ni mimi niliyotenda dhambi na kufanya uovu, Kondoo hawa wamefanya nini? Mimi ndio mwenye makosa, mimi ndio nilisema watu wahesabiwe. Hawa watu wa Israeli makosa yao ni gani? Daudi analilia Mungu, watu wameangamizwa. Wacha nikuambie, ukiwa kiongozi, hata kama ni kanisa na wewe ndio umeitwa kiongozi wa kwenu, kama kwenu kutaangamizwa, wewe ndio umebeba shida yote. This is the time. Na mimi nataka tusimame kwenye mlango wa Kenya, tusimame kwenye mlango wa taifa letu, tuambie Jehova makosa yote tunaweka mabegani mwetu, na Mungu atasamea Kenya. Kenya haiko inataka maombi. Nyinyi hakuna kitu mnaona, mimi naona beyond vile unaona. Tunahitaji maombi mengi sana. Daudi akaona ile makosa yote akasema, mimi ndio nimekosea Mungu, mimi ndio nimekukosea, mimi ndio nilitoa kauli au amri watu wahesabiwe. Hii kondoo ya Israeli haina jambo baya imefanya. Alichukua makosa yote akajiangusha. Wewe unaweza chukua makosa ya kweli na utubu mbele za Mungu na Mungu awasamehe. Kama kwenye mlifanya magano mbaya, kama kwenye mlifanya tabia mbaya, Mungu awasamehe kwa sababu ile jambo. Alafu kwa sababu yake soma.
Nakusihi sana,
Nakusihi Mungu,
Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wangu, mkono wako uwe dhidi yangu na dhidi ya jamaa ya baba yangu,
Mwenyezi Mungu, Mungu wako, mkono wako uwe dhidi yangu na dhidi ya jamaa ya nyumba ya baba yako,
lakini maradhi haya mabaya yasiwapate watu wako.
lakini maradhi haya mabaya isiwapate watu wako. Endelea sasa.
Ndipo malaika wa Mwenyezi Mungu akamwamuru Gadi amwambie Daudi,
Ndipo malaika Mwenyezi Mungu akamwamuru Gadi, amwambie Daudi, akaambia nabii, nabii, nimekuambia. Malaika akaanza kuongea, wakati umetubu, wakati umeomba msamaha, wakati umejiangusha mbele, malaika anaongea. Wakati umejikosa, malaika anatoa sauti. Wakati umejikosa, Mungu anaweza ongea kwa sababu ya kile jambo umefanya ya kutubu. Malaika wakaongelesha manabii Gadi, wakamwambia aje, baba zetu,
ambia Daudi aende
ambie Daudi aende amjengee Mungu Mwenyezi Mungu madhabahu katika kiwanja ya kupuria nafaka.
amjengee Mwenyezi Mungu madhabahu katika kiwanja cha kupuria nafaka cha Ornani.
Siku nataka nisome hapo. Hiyo Daudi wakati alikosea, alipokosea na Mungu aliposikia maombi, sikia, hata maombi ingine inataka unaisukuma na kitu, unaambia Mungu, nimekutolea dhabihu ni juu ya kuondoa dhambi. Akaambiwa na malaika, huyo kwanza aliamrishwa na malaika, enda, nimesikia maombi, nimesikia kilio, ambia Daudi aende atengeneze madhabahu, ajitolee dhabihu, atolee Jehova dhabihu. Na hapo ndio alienda akatoa dhabihu, na Mungu akasikia maombi yake. Walipotoa dhabihu, Mungu akamwambia Daudi, nimesikia kilio yako, nimesikia kilio Israeli. Ile ghadhabu Mungu akaiondoa. Tukisimama leo na Mungu na tujiangushe mbele zake, hata ghadhabu yote inaweza ondolewa.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana, ningetaka nikuletea ushuhuda, na kabla nikuletea ushuhuda, ningetaka niwatangazie ya kwamba tutakuwa na anointing and deliverance siku ya kesho. Mkuje mapema na Mungu aende kuwabariki na kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Kuna mzee alikuja mahali hapa akiwa na kansa, na baada ya kuombewa akapona kansa katika jina la Yesu Kristo.
Mimi naitwa Joseph Kamau Waiganjo. Nilikuja hapa last year. Mimi last year yote ndio nilianza kugonjeka Januari, nikapelekwa huko Katodo, nikaambiwa niko na kansa, nikaambiwa niende Kenyatta. Sikupata na nini nafasi ya kwenda huko Kenyatta wakati ya kwanza, ndio nikaja hapa mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu ndio tukaonana na Pastor Mwai, akaniambia niko na kansa, lakini nikiomba sana nitapona. Ndio nikaenda Kenyatta. Kaenda Kenyatta nikadriliwa hapa, nikatolewa bone marrow. Alafu nikapewa mwezi mmoja.
Nikae mwezi mmoja ndio ifanyiwe test. Ikafanyiwa test, kwenda huko nikiwa na hofu kubwa sana, nikiwa kama mtu mgonjwa sana. Lakini ni woga nilikuwa nayo mingi sana, ile nitaambiwa.
Usiambie utakufa.
Sasa daktari wakati faili yangu ilitoka, kaniambia ile kitu alikuwa anatafuta imekosa.
Amen.
Sasa hapo hapo hata ile magonjwa nilikuwa nimesikia kama niko naye, nikasikia mimi sio mgonjwa tena.
Ikaisha.
Ikaisha hapo hapo. Na nikaanza kufurahi na kupigia watu simu kusema nimepona hiyo kansa.
Amen.
Tena kuna huyu msichana mwingine alikuja hapa akiwa na ugonjwa wa figo, na alipoombewa ugonjwa wa figo imefika mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Figo zako zimefail. And that problem ina affect mpaka your heart. Umetoka wapi?
Makuyu.
Uligonjeka lini?
Like 2 weeks ago. 2 weeks ago.
Daktari amekupiga picha ya nini?
Pana.
Unajua hata kupumua unashindwa. Na mwili inafura peke yake.
Eh.
Ni figo ziko na shida. Daktari amekwambia hivyo?
Eh.
Sawa, kama amekwambia ni mzuri, enda pale nikuombee. Si mkono iko na shida.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Fidelis. Last Sunday nilikuja hapa nikiwa nimefura mwili sababu ya shida ya kidney, lakini wakati niliombewa nimeacha kufura, sasa niko sawa.
Amen.
Sifa na shukrani zirudie Mwenyezi
Mungu akubariki sana.
Mimi nikiwa Mungu mwenyezi yote, niliwachagua kati ya mataifa, lakini mmegeuka mkaniacha. Njooni wanangu, njooni tusemezane. Bwana asema nirudieni wana wangu, nitafanya agano langu jipya kwenu, nitaponya mioyo yenu na nchi yenu, niwafanye wanangu na mimi baba yenu.
When mguu imevunjika, itakauka. Itakauka saa hii. Itakauka. Hata saa hii, hebu simama hapa. Hey, ilifanya, ilifanya, ilifanya. Kuja na hii miti yako.
Mimi nikiwa Mungu mwenyezi yote, niliwachagua kati ya mataifa, lakini mmegeuka mkaniacha. Njooni wanangu, njooni tusemezane. Bwana asema nirudieni wana wangu, nitafanya
Kama kasichana kazuri ka Yesu. Si ndio? Sasa hiyo imeisha.
agano langu jipya kwenu, nitaponya mioyo yenu na nchi yenu.
Mtazamaji wangu, unaona Mungu anafanya. Ningetaka niombe na wewe, lakini kabla sijaomba na wewe, ningetaka nikutangazie siku ya kesho tuko na deliverance and anointing. Nimekualika hapa kanisani kuja mapema, na Mungu aende kuwabariki na kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo nakabidhi ya Kenya mikononi mwako. Baba, ukazidi kuiponya, ukazidi kuibariki. Tunaikabidhi kila mmoja mahali alipo ufalme. Baba, ukaleta ukombozi, ukaleta uponyaji katika nchi yetu ya Kenya. Baba, ingia katika viongozi wetu Baba, kukaa na amani katika nchi yetu. Tunaomba Bwana majeshi ukazidi Baba kutukumbuka, ukatupatia mvua kutoka mbinguni, ili jina lako likatukuzwe, jina lako likainuliwa. Niko na imani Baba, nchi ya Kenya ikikurudia, uko tayari kuiponya na kuitenda mema, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.